Kweli mimi ni moja kati ya mtu ambaye nimeangalia game zote mbili. Nimeangalia KMKM ambayo imecheza na Yanga, nimeangalia Mlandege ambayo imecheza na Simba. So congratulations sana. Hongera pia kwa Mlandege, wameonyesha ukomavu na ubora zaidi na wameonyesha kwamba watu wa bara mara zote tunawachukulia poa sana watu wa Zanzibari, watu wa pwani, lakini jana wameonyesha kwamba hata sisi ni bora na ni miamba vile vile. Kwa hiyo wameweza kuwatuliza miamba miwili ya soka barani, lakini pia wameweza kuwatuliza wakuu wa soka lenyewe Tanzania. Kwa hiyo binafsi yangu mimi I feel happy na nimefurahi, nimeona kwamba Zanzibari pia sasa wanainuka na kuleta ule ushindani. Lakini mara zote Mlandege na KMKM na of course kuna Jamhuri pia ni moja kati ya timu bora sana.
JKU.
JKU ni watu ambao ukikutana nao usiwachukulie poa, lakini kuna baadhi ya timu kukutana nazo unaweza ukasema ah, fresh. Umeona sisi jana wenyewe tumemuingiza mpaka MK14 Meddie Kagere, lakini pia tumeweza kusuluhu. Huwezi kumcheka sana Mlandege. Ukiona umepimana ubavu na mwanaume mwenzako usijisifu wewe, jisifu pia na ambaye anakukimbiza. Jana ameonyesha kiwango bora, nimefurahi kuona soka lenye ushindani, japokuwa rafu rafu zilikuwa nyingi, lakini ni hali ya mchezo na ni vitu vya kawaida. Binafsi yangu nimeenjoy na nimefurahi na naamini kabisa Zanzibari sasa hivi mambo ni bulbul. Kwa hiyo tukutane nusu finali Jumatatu, tunavuka maji, tunarudi na kombe letu ambalo tuliwaazima watu wakae nalo kwa muda mchache, ila ikifika siku ya finali basi
Tangazo semaji liko pwani huko, semaji liko duniani, lina mbwembwe kinoma.
liko duniani. Yes.
Neno lolote kama mwana Simba kuhusu semaji hili?
Kwanza congratulations kwa viongozi, wametutendea haki sana mashabiki. Unajua Ahmed Ally sio msemaji peke yake. Unaweza ukasema msemaji, lakini ni mtu ambaye analijua soka in deeply kabisa, ndani na nje. Kwa hiyo tumefurahi na sisi kama mashabiki, watu ambao tulikuwa na shauku kubwa ya kupatiwa msemaji, tunashukuru uongozi umetutendea haki. Tumempata msemaji mwenye viwango vya lami, msemaji ambaye akisimama usimpime kwenye engo ya usemaji tu, mpime kwenye engo pia ya mtu ambaye analijua soka, mpambanaji, mtu ambaye kiukweli kabisa hatujadharauliwa, tumepewa mtu kweli kweli, yani mtu na nusu. Ninachokipenda kwa Ahmed ni mtu ambaye anafanya kazi yake kwenye weledi wa hali ya juu. Yani ni moja kati ya msemaji, sijui kama anaweza kutokea Afrika, lakini moja sijui, of course sijui kama anaweza kutokea Afrika. Yani ninavyozungumzia Afrika nazungumzia mpaka Misri uko wapi wapi. Sijui kama anaweza kutokea msemaji kama yule, ya mtanashati, msomi, mwenye weledi, kijana fulani ambaye anapozungumza unatamani kumsikia akizungumza, apigi makelele yeye, sio mpiga propaganda, ni mtu ambaye anazungumza kwenye wakati ambao unatakiwa kuzungumzwa. Kwa hiyo klabu, hongera viongozi wetu, wametuletea mtu sahihi kwenye wakati sahihi, na sisi kama mashabiki tumempokea, tunamsupport, tuko naye sambamba. Lengo na dhumuni, Ahmed amekuja pia kuongeza nguvu ama kuweka lile tofali lake moja ili kuweza kuipandisha Simba. Kwa hiyo wote ambao tupo, mashabiki, viongozi, wadau mbalimbali ambao wanaisupport Simba, tupo kwenye lengo la kuhakikisha tunajenga kitu kikubwa ndani ya Simba. Kwa hiyo Ahmed ni moja kati ya mwanafamilia na nimependa kwamba yeye mwenyewe pia ni mwana Simba wenzetu, alikuwa anapenda Simba. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu mwenye mahaba bwana, na naamini kabisa vijana wengi ambao wanacheza mpira ukienda kuwauliza maswali watakwambia mimi natamani kucheza Simba. Yaani kijana ambaye anatamani kufika mbali, mwenye mafanikio, hata wewe Feisal Salum sijui Feitoto kamuulize wewe, sikumuulize tu, atakwambia hapa sipo kazini, lakini timu yake yenye mafanikio na kufika mbali atatamani kucheza Simba. Kwa hiyo Simba ni dude fulani hivi kubwa kubwa ambalo limegawanyika kwenye kila sehemu. Kwa hiyo kuhusiana na swala la msemaji wetu, tumepata msemaji ambaye akivaa suti anapendeza. Umenielewa? Akienda saluni akinyoa anapendeza. Kijana mdogo lakini msomi, afu analijua soka kweli kweli. Yeah.
Nikushukuru sana.
Bwana, shukrani sana. Tukutane Zanzibar, tukachukue kombe letu ambalo tuliwaazima, kwa sababu sisi tulishawapa kombe lao ndugu zetu. Tukawaambia kombe lao tayari wamejibambana wakachukua ngao ya jamii. Hilo ndo kombe lao. Tushawapa. Na sisi hatuna iana, hatutaki kumkalisha mtu mzima kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu afu aondoke bila kitu. Sisi ni waungwana, sisi ni watu ambao tunapenda umoja pia. Kwa hiyo binafsi yetu tushawapa kitu chao, tunakwenda kuchukua kombe ambalo tuliwaazima wakae nalo, ambalo liliwafanya wakafanya sherehe kuanzia bandarini. Sasa wale mimi najiuliza wakicheza klabu bingwa wale.